Sandra hajawahi kushindwa kitu anapokipanga. Mimi najua Mungu anitetea furaha yangu. Kwa hiyo kama Mungu anitetea furaha yangu, furaha yangu kwa ajili ya watu wote. Haiwezi kama mimi ni chanzo cha wewe kuwa na huzuni kwa sababu ya kushushwa cheo. Niamini mimi, sawa? Gabriel atabadilika, lakini pia na wewe utarudi katika nafasi yako siku moja.
Sandra, haiwezekani.
Ungejaribu kuniamini.
Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, haiwezekani.
Sikia, usijali, atakuwa hajasikia sana. Lakini niamini, sawa?
Haya mama.
Utarudi katika nafasi yako siku moja. Usijali, mimi nitakuwa sawa.
Sawa.
Kupambana na kuangalia kwamba unachohitaji ukifanya wewe ni nini. Lakini ukisema kwamba usome kwa ajili ya ajira, ajira ni ngumu sana. Yeah. Lakini unapokuwa na elimu yako inakusaidia hata kwenye mambo mengine, sio lazima uajiriwe na serikali. Unaambiwa kwamba unapokula maharage kuna siku moja utakula nyama. Sawa sawa.
Oya wewe.
Fanya kitu kimoja mdogo wangu. Nitakutafuta baada ya dakika 5, sawa? Haya. Wewe umekuwa mwehu siku hizi au mbona sikuelewi?
Sikiliza. Sawa. Mwanangu, watu wanataka vyeo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Siamini. Siamini kabisa. Unajua nilikuwa napita. Naenda chooni.
Sawa.
Si nikamkuta Sandra.
Sandra huyu anayejiita binti mrembo, malkia wa watu.
Huyu huyu Sandra. Eh, huyu huyu. Huyo huyo.
Hebu nipe ndugu yangu, nipe hayo makavu, nipe hayo makavu. Sandra mama. Huyo huyo.
Nakwambiaje? Kamganda secretary. Secretary mwanangu kamng'ang'ania Sandra, sawa?
Oh, wewe mtulia kwanza. Yaani Sandra amemng'ang'ania secretary au secretary kamng'ang'ania Sandra?
Secretary ndo kamng'ang'ania Sandra.
Eh, kakabako.
Kakabako. Ah, oh, umesababisha nikashushwa vyeo, sijui nini. Mambo mengi.
Ehe. Sawa.
Nikakaa pale, nikasikilizia, nikasikilizia, nikasikilizia.
Vyeo gani za kushushwa usekretari au?
Kwani haujui kama umeshushwa?
Nalijua kuona anayelalamika kwa yeye baada ya kushushwa usekretari ndo anamlalamikia Sandra au?
Eh, kwamba ndo chanzo.
Ehe.
Mimi nishindwa kuelewa. Hivi tatizo ni nini? Kwa sababu secretary anachokilalamikia ni kwamba Sandra
Hebu Barnaba, unajua hawa mabinti anapokuwa na bosi mwanaume huwa kuna vitu hivi
viwili.
Kufanya kazi au mapenzi.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba labda bosi kamtaka secretary alafu
Hivi kwa akili yako ya haraka unafikia malalamiko yanasababishwa na nini? Umenisababisha mimi nimeshushwa cheo, ndio ulichokisikia. Si ndio hivyo? Umenisababisha mimi nifanye nini?
Yani wewe umefukuzwa cheo. Sawa.
Yaweza kuwa ina maana secretary huyu Sandra alimtuma secretary kwenda kwa bosi kumwambia kwamba kanifanyie mpango kwa bosi.
Kwa bosi, sawa.
Wamefika kwa bosi, mambo yakabuma.
Mambo yakabuma. Na bosi alivyo sasa. Hivyo wewe unamuona yule ndio kukaa na mwanamke yule.
Yule bosi sura yake ukimwangalia kama ni nzuri vile, lakini yule ni bora umekaa na shetani kuliko yule bosi. Wewe ufikiria ameingia tu mle ofisini, tupo kwenye kikao hapo tunajadili, lakini amefika hajaongea chochote, kile anamwambia kwamba wewe kwanza leo nimekushusha kazi. Hivi unafikiria hahitaji mjadala, Hahitaji kuomba mtu aombe hata msamaha. Hivi kwa akili haraka haraka tu ukijifikiria hata wewe kuna kitu gani hapo katikati?
Mimi ninakuwa nashindwa kumuelewa kwa sababu yani hata ukiangalia jinsi huyu jamaa bwana, tangu nimemfahamu sijawahi kumuona na mwanamke. Sijawahi kabisa kumuona na mwanamke. Halafu yani ni kama vile ana kisirani kisirani tu na hawa wanawake. Yani hajawahi kuzungumza nao vizuri. Hakuna cha secretary, hakuna cha nani.
Bainaba, umeongea kitu hilo nalo neno yaweza kuwa jogoo wiki bosi. Yaweza kuwa jogoo wiki, mimi nakwambia.
Sasa Aneti, yaani kwa kweli nimechoka akili.
Ndiyo rafiki yangu.
Yaani ninafikia hatua nimechoka.
Kwa nini?
Unajua siamini. Yaani Gabriel ni mtu ambaye katika maisha yangu sijawahi kukutana na mtu wa namna ile. Mtu asiyetaka furaha, mtu asiamini kama kuna kutabasamu. Yaani nashindwa kwa kweli, nashindwa kuelewa Gabriel ni mtu wa aina gani. Au wewe unaonaje? Umefanya naye kazi muda wote. Muda wote ambao umefanya kazi na Gabriel, umeona ni mtu wa aina gani?
Yaani ndugu yangu, yaani yule ni bosi wangu kabisa, na nimefanya naye kazi muda mrefu, lakini ndugu yangu pigo zake ndo hizo, masaa yote yuko serious. Hata wafanyakazi wote waga wananiulizia, lakini mimi nasema ndo hivyo, yani na wenyewe wanamuona, yani yuko serious. Yani ukishamaliza salamu na yeye ndo basi, akienda kukaa ofisini kwake kule, yani ndo amekaa ametulia basi, haongei na mfanyakazi ovyo ovyo.
Ina maana hata shuleni, hata walimu I say, yani Gabriel sijui ni mtu wa aina gani.
Yani akikupa hata hiyo salamu yake, shukuru Mungu. Yani muda mwingi yeye ni bize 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 bize.
Kwa kweli Aneti, hata kama kweli. Hata kama kwamba eti hamna salamu, hamna nini, it's okay, tunaweza tukasema kwamba anakuwa busy na kazi. Lakini mtu ambaye yuko busy, mimi sikuwahi kumuona mtu ambaye yuko busy na hana furaha. Hana furaha, hatabasamu. Anafanya nini? Kweli nafikiri basi at least anaweza kaongea na Manuel, anaweza kaongea na walimu wengine. Sisi mimi na wewe au labda nashindwa kuelewa.
Yani unavyoshindwa kuelewa rafiki yangu, ndo na mimi navyoshindwa kuelewa Sandra. Na hapa kinachosaidia ndugu yangu, rafiki yangu Sandra, ni kwa sababu tu mshahara wake ni mkubwa, lakini ingelikuwa kwamba mshahara wake ni mdogo, hata sisi tungekuwa tumeshaacha kazi zamani mno.
Lakini Aneti, sitokata tamaa. Muda ambao nimefika hapa nishafanya kazi hapa na imani kwa namna yote ile lazima Gabriel abadilike. Nitahakikisha kadri ya uwezo wangu kwa namna kuna kitu nataka nijue kutoka kwake. Kwamba Gabriel ni serious kiasi hichi kwa kila mtu kweli?
Au
Unajua nini Aneti?
eh?
Yes, sijui. Nimepata idea.